Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana mbeleni hapa sura singeni, Mapanch BMB, Khalfani, producer Wyda wamekuja hapa, wana jambo sio la heri, lakini ndio bahati mbaya iko hivyo au sio?
Yep. Noma sana.
Kuna jambo limetokea hivi karibuni. Mapanch aliachia wimbo wake mpya unaitwa My Love. Amemshirikisha Marioo. Producer wa ngoma hii ni Wyda pale, au sio?
Yes.
Halafu director wa video ni Khalfani, au vipi? Sasa hivi hii video kwenye channel ya Mapanch haipo, imefutwa, haipo YouTube. Kuna hamna watu ambao wameupload huko, wake watu hawachelewagi.
Hiyo siku tu ambayo imeshushwa ngoma, kuna wengine wameshai upload.
Okay, lakini kwako haipo.
Haipo kabisa kwenye channel zangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna mgogoro umetokea baina ya management ya Wanene na Mapanch vile vile dhidi ya Marioo. Marioo ndo kama ameclaim ile video iondolewe YouTube, au sio? Ni ajabu, kila mmoja atashangaa kwa sababu ni video nzuri, ngoma ni kali. Sasa nini hasa ambacho kimetokea kati ya hapo? So wako hapa kutueleza kilichotokea na utueleze vile vile way forward ni nini. Nani ambaye anaweza akaanza kuieleza kwanza? Nadhani mhusika mwenyewe ndo tuambie like story ikoje au vipi
Yeah, I mean, My Love kwanza ni ngoma ambayo ilibidi niitoe miezi 7 nyuma ambayo imepita, sababu nilianza kuifanyia session ya live, nilifanyia session ya live session fulani ya za Wanene.
kwenye zile sessions za kipindi kile Wanene. Okay.
Ilifanya vizuri sana na tulitegemea ndio ilikuwa project inayofuata, na tulitengenezea mazingira yote ya kwamba ije kuwa project kubwa. Sasa wakati tunaitoa, Marioo ikamfikia, ilivyomfikia akaifeel ile kitu. Akasema, mwanangu, hii ngoma yako kali sana mwanangu, mimi nimeipenda hii kitu na tamani tungeshiriki wote kwenye hii project yako. Haikuishia hapo, akamcheki tena na producer, akamwambia nataka tufanye hiyo kitu, umeona bana. Mimi nikaona ni kitu poa. Nakumbuka ilikuwa South Africa hiyo kipindi. Wyda akafanya mazingira ya kumtumia ngoma, akaingiza sauti, ikaletwa project, ilikuwa ni ngoma kali sana, jinsi alivyoimba, ametumia ubunifu mzuri, nimependa alichokifanya, kitu poa. Tuka shoot video, then baada ya kushoot video ikaanza kuwa na mambo mengi mengi ambayo mimi sikuya feel kiukweli. Alionyesha attitude ambazo hazikuwa na maana, kwa sababu mimi sikumuhitaji kwenye collabo, yeye ndo alinihitaji kwenye collabo, na ukizingatia kazi yangu ilikuwa tayari nimeshaipangia misingi yangu ya kibiashara na kazi yangu na management yangu tayari ilikuwa ishapanga kuiachia hiyo ngoma. Sasa baada ya kushoot video, alivyokuja kuiona video hakuonyesha kuifeel, lakini sio kwamba amesema video mbaya, yani yeye mwenyewe kwanza alianza kujikataa, akasema mwanangu mimi sijapenda hivi mwanangu, Mapanch kanifunika, si vitu gani, umeona. Tukaambia okay sawa, kwa hiyo natakaje, naomba irudiwe tena. Tukaenda tena location, tukaenda kumshoot tena, akamwambia director Mapanch asije, mimi mwenyewe ni shoot na Mapanch asiwepo. Kweli
Kwa nini?
sijui, yani mimi sijaelewa tu, alianza kuingia huko kama homa fulani, yani alikuwa na homa, sijajua hata ametolea wapi hiyo hofu na uoga, sijajua yani ametolea wapi. Basi baada ya kushoot video ikatoka, akaona bado iko vile vile, unaona, yani ile picha ambayo ilikuwa ameipinga mwanzo ilikuja iko vile vile zaidi tu, ameongezewa yeye clip zake ambazo halipendeza zaidi. Kwa mimi nilivyoona ameshine, ametokea vizuri, lakini nafikiri ni kutojiamini na kutoamini talent yake kwamba ni anaweza fanya vitu vikubwa. Ikamwendea sasa kuanza kuleta habari za kwamba wao hii ngoma isitoke na vitu gani ambavyo sasa ilikuwa ni ngumu, kwa sababu yeye wakati ananicheki, kwanza ananicheki alivyoonyesha ile muamko na kazi yangu, vitu vyote vipo, video alivyoongea kwamba kazi yangu ameipenda na amependa yeye kushiriki, yani ushahidi wote upo kwamba yeye ndo alinitafuta mimi kufanya kazi.
Okay.
Sasa sijaelewa kwa nini amekuja ku doubt mara ya mwisho. Na nakumbuka pia aliniita kabla ya kutoka hii ngoma, aliniita niuliza, mwanangu ngoma tunaachia lini, lakini aliongea vitu vingi Ambavyo ni sikumuelewa kama kijana mwenzangu, ni sikumuelewa kwanza kusema sijui unaenda kuchukua mashabiki wangu, inabidi uniheshimishe sijui na vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa sielewi, unaona eh? Unaona sasa hapo video haijatoka, yani hofu ile ilikuwa na homa yani ambayo sijui yani hiyo mwaka itolea wapi.
Hapo video haijatoka.
Sasa mimi mara zote nilikuwa nikimwangalia, namwangalia kama ni msanii mkubwa ambaye amefanya vitu ambavyo yani inabidi alipofikia naoneshe wengine kwamba bwana kuna Mapanch, kuna kina Dayo, kuna kina platform, kuna nani, ambayo inabidi aionyeshe hiyo love, unaona, ambavyo alipoanza kuionyesha nilifeel, lakini sasa dakika ya mwisho akaingia homa yani ile sasa yani ya kupitiliza bwana Omari Mwanga. Sijui hata imetokea wapi, yani da sielewi. Nashangaa amenipigia simu ananiambia, mwanangu, hiyo ngoma usiitoe. Hiyo ngoma usitoe kabisa, mimi yani sitaki itoke, hata nipigiwe simu na nani, hata nipigie Kikwete, mimi sitoe, yani hiyo ngoma sitoke.
Akasema hivyo.
Nazo mpaka sauti zake.
Okay.
Yani cha ajabu ilikuwa anaongea na mimi anafikiria mimi ni mtoto. Lakini mimi na akili zangu timamu na fahamu zangu na vitu ambavyo vimevifanya tumetoa hela kibao pale, sio chini ya milioni 15 kushoot video, alafu mtu anakuambia usiitoe, na ile hela inaenda wapi? Yani kama angekuja na wanasheria labda angetuma barua na si angesema kwamba bwana hichi kitu mimi sijakifeel, angeturudishia hela yetu kwa sababu sisi sijamtafuta. Yani angerudisha hela ya hiyo vitu ambavyo tumevifanya, au angesema nitailipia video nyingine, umeona bwana.
Okay.
Lakini kadoubt mpaka audio, yani kadoubt kila kitu, anataka tuingie tena studio, ambavyo mimi nikiangalia kama uwezo ule tu yeye na hauamini, anataka afute verse. Sasa akirekodi na mimi ngoma nyingine, sasa atafuta hata albamu nzima, kwa sababu mimi ukali wangu yani kila siku naongezeka, unajua, na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa mimi sijaelewa hata hiyo kuniambia tuingie tena studio turekodi ngoma nyingine hii, sijui kama umenificha, sijui na vitu gani, sielewi. Na mimi sikutaka tena kuendelea na hiyo maneno yake tena kumfuatiliza, sababu tayari nilikuwa nishatoa hela, nikaona tu niendelee, sababu mwana kama ana kipaji cha kubangaiza, si hata nitapoteza energy tu kwenda kurekodi tena, wakati mimi ni mkali kila siku, na ukirekodi na mimi kama hujajipanga nitakufunika tu kila siku. Hata yani iko hivyo, yani kama hujajipanga nitakufunika tu kila siku. Kwa hiyo yani kilichotokea mimi naona tu ni focus na project yangu, na sio sababu ya yeye kunikwamisha, kwa sababu hata nikifuatilia kauli zake, I mean, hata mistari yake tunatuangalia hata kwa wasanii wenzangu pia niwaambie, I mean, kinywa kinaumba. Yani ukiona tamka maneno mazuri na Mungu naye anakutengenezea hiyo situation nzuri nzuri. Sasa hata hii tabia ya kusema mimi mwenzako na moyo wa kike ndo hizi. Hata wanawake kumrazi, hata wanawake wezie amsamani, hata wanawake hawako hivyo. Yani wanawake wana moyo wa upendo, wana moyo wa huruma. Sasa yeye huo moyo wa kike ni moyo wa kike gani huo sijauelewa, mpaka nimefikia hatua ya kwenda kufuta nyimbo yangu YouTube. Sija feel kiukweli na sijapenda, na kwa hichi alichokifanya yani kinakatisha tamaa kwa vijana wengine kuona wako mtaani wana hustle kutamani kufanya collab na Mapanch, afu wanaona huku juu wenyewe kwa wenyewe tunafanyana vitu kama hivi ambavyo havi make sense, inaua game. Afu pia career yetu hatuitengenezei respect, yani kama tutashindwa kushikana na kupendana na vitu kama hivyo. Hofu kama hizo hazitakiwi, hatutakiwi kuwa na uoga wowote, sababu sote kila mtu ana mzazi wake, amezaliwa kwao, kuna riziki yake na vitu kama hivyo. Sio kama mimi ndo mziki wa mamangu na babangu, no, kuna vipaji vingine pia vipo. Kwa hiyo tukishirikiana inakuwa rahisi sisi hata kusaidiana huko mbele na vitu kama hivyo. Sasa kwa moyo aliouonesha wa uoga, sija feel.
Kwa hiyo wewe ukaendelea na plan zako, ukafanya press conference, ukaita waandishi, uka-upload.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya ikaenda kama siku ngapi, then ukapata claim kwamba imeondolewa.
Kabisa. Yani ilichukua kama, yani kwa kifupi ilikuwa kama siku 5 ngoma imeshatoka,
Okay. Ilikuwa imepata views tayari nyingi tu.
karibia 140,000 ilikuwa ishafika 140,000, inakimbia, ipo kwenye trending, yani ilikuwa inafanya vizuri, yani kishenzi, yani uweze amini.
Inakimbia kabisa.
Na ndio ngoma yangu ambayo nilikuwa naona imepokelewa kwa ukubwa kabisa, vitu kama hivyo.
Yeah, kwa sababu ni ngoma kali. Ngoma kali. Okay, kwa hiyo ile claim ikaja kwa jina la nani? Nani ambaye ame claim copyright?
Imeclaim kwa jina la Marioo, yani yenyewe, yani ndo hiyo kitu ambayo yani ndo imenikata zaidi.
Oh.
Alafu kizingatia mimi ni kijana ambaye natafuta maisha kama yeye ametokea kwenye maisha magumu na mimi hivyo hivyo, unajua. Hasa kitendo cha kwenda kuiclaim video yangu ambavyo tena ametaka kusema yeye ndo mwenye hatimiliki. Sio ametaka, amesema yeye ndo mwenye hatimiliki ya hiyo project ambavyo kashirikishwa. Huo wenyewe ni utapeli, afu sio kitu kizuri kwa sababu hata YouTube wamenitishia kufuta hiyo YouTube, nini YouTube yangu, kwa sababu Wameanza kutaka kufuta kwanza before hata kutaka kutolewa, walitaka kwanza kufuta YouTube zangu, mara ngoma ilikuwa zionekani, mara viewers wanaganda na vitu kama hivyo. Nikatumiwa message na YouTube kwamba hii ukiendelea na hichi kitendo, hiyo YouTube inaweza ikafutwa na vitu kama hivyo. Sasa hiyo tabia, hebu imagine YouTube yangu ghafla iwe haipo, yani mimi naenda kupeleka wapi content zangu, nianze tena upya? Yani ameshindwa hata kufikiria hicho kwa kibinadamu kwamba da bwana udogo inaweza ikamharibia, kwa sababu kama ningekuwa sina watu ambao wana ujuzi huo wa kuelewa kwamba bwana, ili akaunti yako irudi ufanye taratibu hizi na hizi na hizi, sababu nimepewa siku kadhaa kwamba nikishindwa kujibu message hiyo YouTube yangu inaweza ikapotea na vitu kama hivyo.
Yeah.
Imagine nianze tena upya kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye pia anayajua maisha magumu na ametokea chini na anajua jinsi gani ambavyo watu wanapata tabu na mziki. Sijajua kwa nini amekuwa na roho hiyo, sijajua ni kwa nini.
Kabla ya kuendelea na ulipofikia, nataka tuongee na Wyda.
Yeah.
Ana wasiwasi kwa mujibu wa Mapanch kwamba hakudeliver vizuri. Ilikuwaje siku ya kurekodi audio?
Okay, actually nyimbo kwa mara ya kwanza hatukurekodi wote kama Mapanch alivyosema kwamba Marioo kwanza hata yeye mwenyewe hatukuweka, yani hakuwa akilini kwenye ile version ya kwanza, kwa sababu tulikuwa tuna version mbili. Kwenye version ya kwanza Marioo alikuwa hayupo kabisa, na ngoma nakumbuka tulifanya ilikuwa 2020, ni muda mrefu, 2020, yes.
Ni muda mrefu.
Tena na kipindi hicho nakumbuka kabisa hata Mapanch mwenyewe alikuwa bado hajaingia hata Wanene. Yes, ndo ngoma tuliifanya. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe Mapanch nilivyofanya naye tulifanya ile For Love, and tulifanya ile kusukumana kwenda mbele, and yes.
For love. Na kusupport mimi.
So I think baada ya muda kwenda kidogo, mimi mwenyewe of course nishafanya project na Marioo, nishafanya naye project na kazi nyingine labda inawezekana bado hajazitoa, nishafanya naye. Kwa hiyo ni mteja wangu. Si, kwa hiyo yani yule ni mteja wangu na bado ni mteja wangu. Kwenye hii situation ambayo imetokea actually sijaelewa mpaka sasa hivi, kwa sababu bado sijapata pia nafasi ya kuongea na Marioo mwenyewe nimuulize kwamba okay, like kuna tatizo gani au shida ni nini, ilikuwaje, kwa sababu energy pia aliyokuwa nayo wakati wa kuproduce, I mean wakati wa yeye kuiomba ngoma ilikuwa ni kubwa.
Kuiomba ngoma.
Mwenyewe nilishangaa, yeye mwenyewe kwanza ndo alikuwa anapush, mbona muitoi ngoma, itoeni, itoeni, itoeni. So sijajua kwa upande wake labda na yeye kuna kitu gani ambacho anacho labda cha kusema kwamba okay, like bana, mimi ngoma kuna upande moja mbili tatu, lakini so far kilichotokea ndo hicho kilichotokea. And sijajua mpaka sasa hivi kwamba issue ni nini. Issue kama hivyo walivyosema kwamba labda issue ni sound, issue ni nini. Mimi napenda sana kusikiliza feedback ya mtu. Kama labda issue ilikuwa ni sound, it's okay, mi siwezi kukasirika kwa sababu at the end of the day huwezi kumlazimisha, ndio maana huwezi kumlazimishia mtu. Ndio maana kuna nyimbo, sio kila nyimbo itakuwa ni nyimbo pendwa kwa kila mtu.
Kweli.
Alafu kila mtu ana sikio lake.
Yes, kila mtu ana sikio lake. Kwa hiyo the moment nyimbo inapotoka, huwezi ukamlazimishia mtu ukasema kwamba no, hii ni hit, hii ni kali.
Hii ni kali.
No, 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 no. Hiyo haipo hivyo. Ile ni kazi ya sanaa na inaenda kisanaa. Kwa hiyo inawezekana pia kwa upande wake labda yuko sawa. Inawezekana yupo sawa. Lakini sasa sijaelewa kwa nini, kwa sababu imefikia pakubwa mpaka labda kufikia hivi kureport YouTube, kufanya nini na vitu kama hivyo.
Futa.
Sijaelewa like what's happening.
Kwa nini
Wote tuko kwenye situation hiyo hiyo.
Mi mwenyewe nina maswali mengi kama nikikutana na Marioo mwenyewe naweza nikaongea naye na maswali mengi sana, inabidi nijue like, labda tatizo ni nini. Maybe inawezekana labda they have something personal kwa wao, for which I don't know, sijui, lakini sijajua mpaka sasa hivi, sijajua, sina jibu.
Unajibu. Na alirekodi mara moja tu ikatoka ama alirudi tena?
No, alirekodi mara moja tena. Alivyorekodi alijirekodi yeye mwenyewe actually.
Kwa kipindi hicho nadhani alikuwa yuko South Africa.
Ah, okay.
So yes, mimi nilituma, I think nilituma beat yenye verse ya nanili, beat chorus ile, yeye yeah, akaingiza nanili part yake, na tukawa tuna zile back and forth kwamba bana, mfanye hivi, fanye hivi, mfanye hivi for each mpaka ilivyoisha.
Akatuma vocal tu. Mapanchi.
Yeye mwenyewe kabisa ndo alikuwa anasema bana, ngoma kali, tuitoe basi, tuitoe, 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 tuitoe. Hatimaye wakashoot video, walinishirikisha kwamba bana, ndo tunaenda kushoot, ndo tunaenda kufanya hivi. So sijaelewa kwamba ile bond iliyokuwepo, yani kuna kitu gani, what was the problem, ile energy iliyokuwepo kwamba haiwezekani tu mtu akaja just pop, akasema kwamba okay, like bana, mi ngoma si feel na nini. Ndio maana nataka pia na mimi nijue like okay, labda na yeye ni kitu gani, labda what's wrong, kuna tatizo gani?
Okay. Kabla ya Mapanch hajatuambia possible reasons, sababu tunazoweza kufikiria zimesababisha zaidi ya zile ulizosema mwanzo. Khalfan, niambie kwenye video ilikuwaje?
Bana, kwanza hii nilipokea kwa masikitiko sana. Alafu inamaanisha kwamba bado wasanii hatusapotiani, wasanii wa Bongo hawasapotiani, umeona? Pia hata wakisapotiana ina maana kwamba wanasapotiana kinafiki. Umeona, ni wachache ambao wanasapotiana kwa love, umeona? Kwenye video mimi kiukweli nilitengeneza concept mara kwanza, nikashirikisha management, ikaelewa concept nilikuwa nataka kufanya na ikatoa budget ambayo nilikuwa nataka kwa sababu ya kutimiza mahitaji ya video, umeona? Baada ya hapo tukamtafuta Marioo pia kumshirikisha kwamba tunahitaji kushoot hivi na hivi, kwa sababu video mara ya kwanza ilikuwa inatakiwa kushutiwa South Africa, kwa sababu yeye alikuwa kule. Baada ya nyimbo kufanyika, yeye alikuwa kule kule, yani yeye alirekodi kule akawatumia Sindo data vocals nini wakamix,
Yeye ndo alitaka tukashoot.
akasema shoot South, to shoot South. Management pia ikasema sawa to shoot South. Mimi nikamtafuta director Kelly White, nikaongea naye, nikamtumia nyimbo, nikamtumia concept ambayo nataka, umeona? Akapenda concept yangu, akasema fresh to shoot fresh. Lakini bahati mbaya nzuri kuna vitu havikwenda sawa kwa upande wa Mapanch, kwa hiyo hakuweza kusafiri, umeona? Mpaka Marioo aliporudi tuka arrange kushutia hapa hapa, umeona? Siku tuna shoot video alikuja location, umeona? Alikuja japokuwa alichelewa kidogo, lakini ni kawaida kwa wasanii kuwa wanachelewa location pia, siwezi kulaumu, umeona? Alitukuta tayari tuna shoot, umeona? Tumeshoot naye. Baada ya hapo akasema mimi nimechoka jana sikulala na nini, nataka kuondoka ni shoot faster. Nikamshoot faster kwa zile shot zake ambazo zilizokuwepo pale akaondoka. Lakini pia shot ya snow ilikuwa ni kwa ajili yake, nilimwandalia, lakini alipokuwa anasema mimi na haraka bana, jana sijalala, nilikuwa na shoot video yake na nini na nini, alikuwa na shoot video. Kwa hiyo mimi nilimuelewa, nikaamua kumpa zile shot mbili za seti ya kwanza. Baada ya pale akaondoka ya snow, akashoot huyu. Baada ya hapo nika edit video, nikatumia management, wakaiona, wakatoa marekebisho yao, wakaipitisha video. Na yeye nikamtumia pia WhatsApp, akaiona, akasema yeye alipenda video, lakini alisema kama amefunikwa kwenye video kutokana na hizi mashoti za snow nini nini. Bana, hii video ni kali sana, kwa hiyo nitafutie na mimi kitu kitakuwa tofauti. Umeona, na mimi nikatafuta kitu cha tofauti, nikashirikisha management kwamba inatakiwa Marioo aongezee shoti hajapenda kwa alivyotokea kwenye zile shoti mbili tu. Yaani ameona kama mwenzie amemfunika, umeona? Kwa hiyo kweli management ikatoa hela ya kuongezea tena kushuti kwa mara nyingine siku nyingine. Tukaplan siku ya kushoot ya mvua, ya mvua ile
Ndo shot ipi ile ya mwisho kwenye mwamvuli? Kali sana ile.
thanks sir, shukrani. Umeona? Tuka arrange pale shot ya mvua, tuliplan kushuti kuanzia saa 1 mpaka saa 2 giza linapoingia. Lakini bahati mbaya tulikuja kushuti saa 6 usiku kutokana pia na yeye pia alichelewa na hiyo siku. Sitaki kumlaumu sana hapo kwa sababu labda alikuwa na vitu vyake, ratiba zake, labda alikuwa kachoka jana na nini na nini, umeona?
Okay.
Akapenda kile kitu ambacho nilichomwandalia na vile tulivyoshoot, akapenda akaondoka. Umeona? Na nilivyomaliza tena kushoot ku edit mara pili nikamtumia akapenda vile vile. Umeona? Kwa hiyo akasema fresh basi tufanyeni haraka hapa ili nyimbo itoke kwa sababu video kali, audio kali, kwa hiyo itoke, haina sababu ya kukaa ndani, umeona? Tukamsikiza nikamwambia poa, lakini na mimi pia nikawafikishia management kwamba hii nyimbo nikiongea na Marioo pia anasema hivi na hivi na hivi. Umeona? Baada ya management pia ilikuwa na sababu zake za kuchelewesha kutoa video kwa sababu ina plan, haitoi nyimbo holela tuitoe mradi itoe, umeona? Ilikuwa ina plan za kutaka kutoa hiyo nyimbo, na kwa sababu pia nyimbo ilikuwa ipo kwenye album, kama sio album ipo kwenye EP. Management ilivyokuwa inasema kwamba hii nyimbo inabidi ikae kwenye album ama kwenye EP, na mimi Marioo nilishamwambia baada ya wao kunijibu, nilimwambia hii nyimbo ipo kwenye EP au album ambayo management inapanga kuwa huku. Umeona? Kwa hiyo Mapanch anaandaa nyimbo zingine ili hiyo nyimbo iwepo humo. Pia hiyo nyimbo ni kali, kwa hiyo inaweza kubeba album. Kwa hiyo itamsaidia Mapanch, umeona?
Mapanch.
Itamsaidia kufika sehemu. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo yeye akawa tu, sasa sisi management ikawa iko tayari kutoa video, akipigiwa simu apokei, nikichat naye hata message nazo namtumia, bro vipi tunahitaji kutoa, nampa, namwambia kabisa bana, hii nyimbo inatakiwa kufika sehemu fulani, plan zilivyo, kwa hiyo usione kimya na nini hivyo. Kwa hiyo mpaka nyimbo inakuja kutoka, mara apokei simu, tunamtafuta sana, yani yeye pia amechelewesha hii kazi kutoka.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tumetoa nyimbo, baada ya siku moja kabla ya kutoa nyimbo Mapanch akapigiwa simu na Marioo akamwambia hiyo nyimbo isitoke. Imagine bro.
Yeah.
Watu kwenye video mimi kama mimi imetoka mezani milioni 15.
15 million kwa ajili ya video peke yake.
Sasa hiyo milioni 15 Mapanch angeweza hata kununua bodaboda zake za milioni 2.5 au bajaji akanunua, au IST tu akanunua, akafanya kama Uber, akafanya biashara nyingine, au akafungua hata duka. Milioni 15 inatosha kwa mtaji mtu.
Nyingi sana.
Afu ajue kwamba hiyo kazi ina dream za watu mle ndani. Umeona, Mapanch ana dream yake mle ndani kwenye hiyo nyimbo, kwenye video. Mimi pia nilitegemea nitapata kitu kutokana na hiyo video, jinsi ilivyokuwa na ubunifu na nini, watu wengi wataona.
Yeah, kweli.
Umeona? Kwa hiyo hajafanya kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo ni supporting za kinafiki mimi naweza nikasema.
Okay.
Kwa sababu gani? Wala utoe ushirikiano wa kutosha, upokee simu, ufanye nini, yani hivyo. Kwa hiyo sio vizuri, na hii pia inaweza kuwavunja moyo watu wengine, na huenda wapo wasanii wengine wanaonewa pia. Umeona? Wapo wasanii wengine huenda wanaonewa lakini hawana pa kusema wala hawezi kusema. Umeona?
Okay.
Yeah.
Asante sana Khalfan. Sasa tangu ame claim imeondolewa YouTube, umeshaongea naye bana, vipi, mbona unafanya hivi?
Yani hawezi amini, yani nimetumia karibia miezi kadhaa kumtafuta.
Communication ikoje?
Yani wewe apokee simu zangu, yani kama ni tuna uadui sijui. Nimemtafuta
Na kama kuna kitu mwanaume bana inabidi uwe straight. Umeona?
yani
Bana wewe Mapanch, mimi sikukubali. Ushai kutembea labda na demu wangu au kuna kitu fulani au kuna kitu fulani au mimi sikukubali sasa hivi. Mara kwanza nilikuwa nakukubali fresh hivi na hivi, lakini sasa hivi sikukubali. Wewe kwa hiyo basi wewe basi haya yaishe. Mimi wewe sikukubali wala nini, umeona? Bora mtu unakuwepo
Lakini asemi.
yeah.
usemi sasa vitu unavifanya hivyo, lakini watu wameweka hela zao, wamepoteza time bro, tumepoteza time, nimetumia akili kiasi gani kutengeneza ile snow ili kuonyesha location iko pale.
Yeah, hatari sana.
Kama tumesafiri lakini tuko tumeshtie studio video yote bro, ile
Kweli.
Yeah.
ni ndani, umeona?
Ubunifu hatari sana ule.
Mimi nimemtafuta kiukweli kabla ya kuachia ngoma. Nilimtafuta sababu tulivyo shoot tulikaa kama miezi miwili hivi, tukuchekiana. Nilikuwa natengeneza EP yangu. Then tulipomaliza kurecord hiyo EP nikawa naanza kumcheki, apokee simu. Tukikutana huko kwenye mapati sometime ma studio, Tukiongelea hilo swala, mwanangu unazingua, yani mwanangu unazingua nini, tuongee basi tu plan vitu vikae nini, yani anaonekana kama ni mtu mwenye jazba vile, sijui hata nimefanyaje.
Yaani kama kakumind hivi.
Yani kama kani mind afu sababu sijui ni nini. Yani sijui sababu ni nini. Kweli nimemtafuta hizo miezi karibia mitatu minne, jamaa hapokei simu, hakuna ushirikiano wowote. Nimejaribu kucheki na mabroda Aba kumhabarisha kwamba bro kuna hiki na hiki, ananiambia sawa nitaongea na Marioo. Yani kwa kifupi wale kaka zangu wengine sioni kama wana tatizo na hili swala, kwa sababu mwisho wa siku niliongea na msanii na alilipokea, na yeye ndo aliongea na mimi, na mimi nikalipokea, tukafanya kazi vizuri tu, lakini dakika mwisho ndo ilikuwa hivyo yani. Hapokei simu, haoneshi ushirikiano wowote. Sawa basi hiyo video unavyodai nimekufunika, haya tunafanyaje? Tuongeze basi hivyo vitu vingine ambavyo unataka labda ambavyo utaona tumekaa sawa. Pia haongei kitu zaidi tu, anakuja anakwambia sitaki hiyo ngoma. Yaani hiyo ngoma siitaki, hiyo video siitaki, sitaki chochote yani, unanielewa?
Hiyo ndo mbaya bro.
Nimefanyaje?
Alafu
Sijamkosea. Afu sasa kibara labda ningekuwa mimi ni mtu labda wa marafiki huko kukaa kaa na watu kuongea ongea, yani mimi huwezi amini nikitoka studio niko home, nikitoka home nimeenda kwenye yani sina hata shida na mtu yoyote.
Hauna shida na mtu wewe.
Yani yeye ndo mtu wa kwanza kuona ana tatizo na mimi ambalo sijui ni tatizo gani.
No.
Yeah, lakini kwa experience yangu na vitu maisha ambayo nimeyapitia ya muziki, ninachokiona ni watu wengi wana hofu na mimi na hii hapa naichukua sasa hivi kwamba ninachokifanya ni kikubwa, lazima kiwatie hofu. Na si yeye ni kijana tu mmoja hapo, na naweza nikamjibu vizuri tu kwamba usio na pressure na mimi wala usio na hofu na mimi, mimi sina tatizo na wewe bro.
Okay.
Kama tunaweza kuendelea kufanya kazi hii hapa tuiendeleze, lakini juu ya kusema niingie studio na wewe nikarekodi ngoma mpya na wewe tutoe, ni uongo. Yani utafuta kila siku bro, niamini, haki ya Mungu wallahi nakwambia. Yani utafuta verse kila siku. Vocal wangu nafikiri unaijua, ufanyaji wangu naujua, experience yangu nafikiri unaijua. Kwa hiyo yani ukisema tuende studio tukarekodi ngoma nyingine nitakufunika, tukienda kwenye video nitakufunika. Yani ukisema ndio iko hivyo, kwa hiyo unaweza kufuta album 5. Kwa hiki hapa natakiwa tu support kisogee. Yani ukianza kusema tuweke battle, yani mimi sitaki kuweka battle na wewe, ni msanii mkubwa na watu kibao wanakuamini. Na mimi sitaki kuongea hivi, ila naongea hivi kwa sababu na machungu kwa kitu ulichokifanya, kuchezea YouTube yangu, yani sio kitu poa. Na ulikuwa unaamini kwamba mimi sio chochote, yani sijapenda mwanangu. Kama wewe umetokea kwenye familia za kimaskini na mimi pia ni hivyo hivyo, wote tumetokea kwenye familia za hivyo. Tunatakiwa kushikana na sio kuonesha hizo roho kama sijui za moyo wa kike. No, no, usifanye hivyo bro. Na haitakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa tuwe wanaume, na hata hao wanawake wenyewe wako hivyo. Huwezi amini. Wanawake wanaelewana, wana moyo wa upendo. Nafikiri unaona hata mama yetu Mheshimiwa Mama Samia, unaona jinsi alivyokuwa na upendo. Yaani kama angekuwa na roho mbaya tungeishi maisha magumu. Kwa hiyo nakuomba bro, kwa hichi kiache kiende, ili kisitengeneze tafsira, yani taswira, yani I mean, kisitengeneze muonekano mbaya ama tafsira mbaya kwenye career yako, sababu wewe ni msanii ambaye unategemea kufanya makubwa. Kwa hiyo kwa hiki hapa mimi sikusupport
Hii kitu imekuathiri kiasi gani?
kwa ukubwa sana, kwa sababu mi kazi yangu hii kwanza ndo kazi ya kwanza kuona imepokewa kwa ukubwa. Imagine hata siku haijaisha, imeingia tu imeenda kwenye trending.
Ambayo haijawahi tokea
Watu haijaitokea.
Hajawahi kutokea, imeenda kwenye trend, alafu ndo nyimbo ndo video yake ambayo ina viewers wengi kuliko
Yaani hata namba, yeah, viewers wameenda
kwa muda
kwa
kinoma kwa muda
mfupi.
muda mfupi.
mfupi
Kwa leo tungekuwa tuna kwenye 500,000 tunaenda huko.
500,000, yani huko.
Tunaenda ina
Na nilikuwa watu wananicheki mpaka watu kutoka nje wananicheki. Nimepigiwa mpaka na watu wa Trace, mtu wananicheki huko ma DM, wanaona zile vitu.
Trace amepost support.
Imagine.
Yeah.
Hebu angalia East Africa jinsi walivyoipokea. East Africa, Kenya, Uganda, kote huko. Mimi na comment za hao watu wamefeel. Na tena watu wengine ilikuwa ni dream yangu kuja hata kucheki DM yao, unajua? Lakini wamenicheki kwa kile kitu ambacho nimekifanya. Imagine bro, mtu mmoja anakuja anakatisha. Alafu sasa bora hata ningetokea taifa la nyingine. Niko hapa hapa Tanzania, mimi ni kijana wa hapa hapa Tanzania, yeye ni wa hapa hapa. Ina maana tukiwa wengi tunatengeneza heshima hata huko nje kuona da wale jamaa wa Bongo wanashambulia vibaya. Sasa yeye hiyo hofu da, yani kwa kweli yani sijapenda, yani afu inanikatisha tamaa kwa sababu mimi sina moyo huo kabisa. Na hata mkiniangalia mimi before ambavyo nilikuwa nafanya, utamuona kuna Drama Boy, Drama ni mkali tena, mimi namuona kwenye ukali ambao hata mimi naweza hata nisiguse, si ndio? Namuona kuna Tufi, Tufi ni mkali kinoma, kuna Mali Next Plasters. Kama ningekuwa na moyo wa kusema na hofu, basi ningeanza kuhofia watu ambao wanafanya nao. So kwa moyo huo bro, usifanye hivyo. Kama mimi unajua ni mkali, Ionyeshe tena kwa watu kwamba mwanangu ni mkali, kwa sababu ni hapa hapa nyumbani. Sana sana itakuongezea heshima kwamba mwanangu umetuletea mkali mwingine. Sasa mwanangu sijui, yani mwanangu kwa style hiyo niamini nakwambia hautofika sehemu ambayo wewe unaitaka kama ni muoga, kwa sababu huko unapoenda kuna wakali zaidi hata hao ambao unawaimbia. Sababu hizo kitu yako ukumbuke pia soko yake ni hiyo Tandale, Temeke, Manzese, yani ni hii soko ya umwe haitoboi. Ukienda Ghana hamna mtu atasema sijui moyo kitumbua, hamna mtu anajua. Niamini mimi, hapo sijui moyo kitumbua umeutumbua, hakuna hiyo kitu. Inabidi uwe na test hii ambayo mimi naifanya ili hata ukifika Ghana, ukifika huko ma UK wanaweza taelewa melody unachokifanya, mtu anaweza feel hata melody. Sasa kama unakunja bro, utaishia hapo hapo hiyo sehemu ambayo Tandale, Tandika, ambao unaona ni kweli mashabiki hao ni wazuri, of course ni wa nyumbani, ni mashabiki zetu nao kata majani, uza mandazi, ni ukweli ni mashabiki wetu. Lakini sasa nao pia mashabiki wetu wanataka wasanii waende mbali, wasikike mbali, wasogee huko. Yaani usiwe na hiyo akili ya hapa hapa mwanangu. Niamini mimi. Hata ukiangalia mfano wa hicho watu ambao wamefanya kitu chako. Mfano tumweke labda alimba ile moyo anaitwa nani? Alikom yuko wapi mwanangu? Si ameimba Baibuda, lakini haujawahi kumuona ametukia kwenye hizo. Sababu Baibuda ni mziki ambao upo sio chini ya miaka 20 na kitu. Hajawahi kutokea hata Wizkid kwenye mziki wa Baibuda. Hajawahi kutokea mtu yoyote ambaye ameweza kutengeneza career kubwa kwenye muziki wa Baibuda. Of course hata wao ambao tunaona wana maendeleo wamejiswitch kutaka kutengeneza kitu ambacho hata taifa lingine linaweza pokea. Sababu hiyo Baibuda na hayo maandishi yenu ya maandazi, vitumbua, bajia. Hakuna mtu anajua kitumbua na bajia. Yaani inabidi waletee vitu ambavyo mtu akisikia na feel. Yaani hizo mavitumbua mabajia mwanangu, niamini. Ngoja mimi Mapanch nije. Mimi hii kitu yaani mwanangu niamini, kama ulikuwa haupendi kuona nafanya, mimi nitafanya kila siku mwanangu. Kama utafuta na hiyo ifute.
Mapanch, hii kitu imekukasirisha sana.
Mimi nimemind kwa sababu yani sio kawaida.
Sio kawaida kukusikia wewe ukiongea hivi.
Mimi nimemind na hata nisiwakasirisha hata wasanii wengine wa Baibuda. I'm sorry kwa kutumia kauli ya kusema hiyo Baibuda ni sio, ni nzuri, lakini tu inabidi to advance. Yani kama muona kama mimi mfano hii ngoma ya Marioo, kuna maneno ya Baibuda nimeyatumia na vitu fulani vya kinyumbani, nimeongea Kiswahili kizuri, lakini melody ukiisikia utaifeel, hata mzungu akisikia anaifeel. Ndio vitu ambavyo tutakiwa tuvifanye, tukuze huo mziki. Lakini kusema unashikia hicho kitu miaka 20 bado mnakremishwa kwamba hiki ndo chenyewe, hiki ndo chenyewe, watu wanabidi wabadilike. Yaani iko hivyo, inabidi watu wabadilike. Sasa tuna mastaa wetu, kuna kina Wizkid, kina Bana, kina nani huko wanatuwakilisha dunia nzima, si ndio? So inabidi tuangalie test ya mziki, kitu gani kinahitajika na sio hofu. Yaani ukiwa na hofu na uoga, bro, tutaishia hapa mwanangu. Na tena sio tutaishia hapo, utaishia hapo. Yaani mimi mwenyewe binafsi na malengo yangu na future yangu, nakwambia tu kama akiba tu ya maneno. Mimi nimemind, maana nakwambia kama ulivyo mind, mimi nimemind sababu nimetoa hela yangu na nimemind hela imetoka kwa ajili yangu na kwa ajili ya future yangu, na mind hicho kitu mwanangu kitakufelisha, naamini.
Haya ambayo unayasema hapo, umemtext, umemwambia, umejaribu kudeliver hivyo.
Yani kwa hivi. Yani mimi hapa nilivyomcheki, yani kitu ambacho kilinikata hata nikasema huyu siwezi mwambia kitu yoyote. Kwanza ameanza kunivimbia na hiyo kauli yake, hata sauti yake nayo ya kuongea kwamba hata nipigie nani mimi sikuelewi, hata nipigie Kikwete mimi sielewi, yeye ngoma sitaki, wewe sikupendi, sitaki utokee. Yani vitu ambavyo vina akili yani mwanangu, sababu naona kama nipendi yani maana sababu huwezi niambia sitaki kufanya hii kitu, sitaki utoe hii kitu wakati unajua wewe ndio umefeel. Yani unanikataza vipi kwenye plani zangu? Yani umenikuta kwenye plani zangu nazifanya, umependa kuingia kwenye plani yangu afu uistopishe. Wewe kama nani? Yaani wewe jifikirie wewe kama nani? Hata wewe ukubwa ambao unafikiria walikuwa kina Mr Nice, wewe ni nani? Hebu jifikirie vizuri. Ustopishe dream yangu mimi. Hebu ifikirie vizuri hiyo bro. Ukatishe dream yangu kwa sababu ya wewe hapo ambaye pia una wazazi wako kama mimi na wazazi wangu. Sio kitu poa yani. Na imenipanikisha pengine hata yani sijui nikwambie, yani nimemind kinoma, yani so fresh yani.
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa. Kwa hiyo way forward nini? Maana video haipo tena.
Mimi hapa naamini itarudi kwa sababu alichokifanya ni utapeli. Amedai yeye ndo mwenye hati miliki. Ndo ile message ilivyokuja kwamba yeye ndo mwenye haki miliki.
But corporate owner.
Yani copyright yeye ndo hiyo, ni kwamba mwenye copyright ni yeye, kwenye haki miliki ni ya yeye. Yani umeona hicho kitu, yani hata so fresh. Yani ni utapeli.
Kwa hiyo umepigwa strike.
Kwamba yeye ndo mwenye haki miliki, na wakati ukifuatilia haki miliki pale inaonyesha kabisa mwenye hii haki miliki ni Masud bin fulani fulani ndo mwenye hii haki. Sasa yeye ametumia kitu ambayo ni da, yani kwanza ni utapeli. Kusema tu hivyo ni utapeli. Yani huo ni utapeli. Umeshirikishwa kwenye ngoma, unahitaji kuiripoti kama wewe ndo mwenye haki miliki, amin. Hapo kiukweli mabroda umekosea.
Na hautakiwi kuonyesha hivyo kwa sababu kwanza email imeonyesha kwamba ni wewe ndo umefanya hivyo, imagine. Na wewe ndo ulinitafuta mimi kufanya. Ndo nini sasa mwanangu? Alafu sijai kukuonyesha hata hii sura yangu ya pili, sijai kuionyesha. Kila siku mimi ni mpole kwa watu, ni mkarimu, naongea na watu vizuri. Hata wewe mwenyewe ni shahidi wa kuniongelea vizuri kwamba Mapanch ni mtu poa, ndio maana umefeel kufanya na mimi. Hasa imekuwaje huo uoga? Uoga umekuja wapi? Yaani mimi sielewi hiyo hofu imekuja wapi? Kama mimi ni mkali, ni mkali. Hivi ndo nilivyozaliwa, usinimind. Yaani mimi hivi unavyoniona, nimezaliwa hivi na ukali wangu na hivi nywele zangu. Yaani huwezi nikatisha bro. Yaani ndo niko hivi yani.
Pole mzee, pole. Yaani hapa cha kufanya na maana yake hii Mapanch. Sitaki aongee sana Mapanch kumtolea povu labda mwana sana. Ila tu majibu ya hii kitu inabidi mwamba hapa ingie, vaa kiatu mwanangu, kaza buti, ingia vitani.
Okay.
Back to back.
Sema mi nadhani
Okay.
hii inaenda kwa Mapanch. Haikutakiwa iwe hivi ili iwe rahisi. Yaani kwamba wanasema a route to success, yani haijaigi kuwa rahisi, na inawezekana pia huu ndo wakati wako unaandika historia ya maisha yako
Kweli.
Of course.
kwamba lazima vitu kama hivi vitokee. Yani kuna vikwazo lazima vitokee.
Vikwazo, of course.
I know Sky mpaka umefika hapa ulipo, kuna kitu lazima, inawezekana wewe ni kweli kitakuumiza na kinakufanya ujisikie kwamba like umekuwa disappointed na unaona kabisa ubaya zaidi, unaona kwamba ni mtu ambaye labda, kwa sababu I believe Marioo tumezoea kumuita Omari, Marioo, Mapanch, kuna Black Beats, ni ile
Vikwazo sure. Vikwazo ni vingi.
Familia.
familia ni ambayo yani inawezekana mimi ni kama nimekuja, lakini hawa wali ni
Nimetoka way back na Marioo.
I mean, hatujatoka mbali.
Shikilia hapo hapo kwenye point yako. Nataka nipate history kidogo tu.
okay.
I mean, okay, mimi na Marioo hatujatoka mbali sana kusema labda tunajuana kitambo.
Ah, okay.
Yaani nafikiri hata hiyo pia inamtia hofu kwa kuwa hanijui. Lakini familia yake ni familia yangu.
Okay.
Yaani kuanzia Aba, Black, tena Black nafikiri unafahamu ngoma zangu nyingi ameniproducia Black na pia amemproducia na Marioo.
Yes.
Sema hatukuwahi kuwa na ile bond ya kusema kwamba mimi ni mwana namfuata kwake ananifuata kwangu, hatuna huo ushikaji. Ila imetokea kuwa washikaji kwa sababu ya kazi. Amekuwa akionyesha mapenzi na kitu changu, yani muda hata tukikutana studio hivi, da mwanangu nakubali kitu chako unafanya kinoma. Yeah, ilikuwa hivyo. Yani na mimi nilikuwa napenda pia anachokifanya sababu mimi nakubali kijana ambaye anafanya vizuri yoyote, awe kwenye uchoraji, awe kwenye maigizo, yani na appreciate kwa art ya mtu ambaye mimi imenigusa. Yani siwezi jizuia, nitaonyesha tu mwanangu kitu uliyofanya ni noma. Na unajua sio wote ambao wanaweza pokea sifa. Kuna mwingine hawezi kuhimili sifa. Sasa mimi nimejaliwa na kipaji cha kuweza kuhimili sifa. Unajua ambayo wengine inawaelemea, ukikutana na sifa nzuri wanaelemewa mpaka sasa wanajisahau na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, so Marioo ni kulingana na kitu changu amekifeel na mimi cha kwake na kifeel, na kila mmoja hakuonyesha kwamba cha kwako kibaya au yeah, mimi nilionyesha cha kwake kizuri na yeye akaonyesha. Basi tukajikuta tuko washikaji hivyo hivyo, lakini hatukuwa tunafatana. Nilivyotoa kazi yangu hii ndo akaanza kuleta huo uwana kubond, na nafikiri pia na inatokana na akili yangu ya mziki. Mimi hapa ninapofikiria vitu vyangu nafikiria tofauti na vijana wengine ambao wanafikiria. Mimi natengeneza career yangu iwe imara. Hata kesho nikija nitaka kuwa icon wa kitu changu, unanielewa? Yaani watokee vijana wengine wavutiwe na kitu changu, niwe mfano wa kuigwa na watu wafuate sifa zangu nzuri, unajua, na vitu kama hivyo. So sina tatizo na yeye kabisa. Na kama ni kijana mzuri angestahili kuwa na ushikaji na mimi vizuri tu, tukaendelea tu na maisha, kwa sababu mimi nawashauri na marafiki mpaka mateja, huwezi amini. Na kuna wengine nikikutana nao na washauri waizi, nawaambia kwamba mwanangu hii tabia sio nzuri, uizi sio mzuri, uteja sio mzuri, na dream yangu huwezi amini. Napenda kushauri, na hata yeye kama angekuja kabla asingefanya hichi kitu, mimi ningekutana naye hivi face to face, asingefanya hivyo, niamini.
Ungemshauri.
Mimi ningeongea naye tu vizuri, niamini mimi asingefanya hivyo, kwa sababu nishakutana na vijana wa aina yake yeye, na nahisi sijui kama ana akili ya ugonjwa, kwa sababu maamuzi hayo sio mazuri.
Okay.
Angekutana na mimi ningemtibu vizuri tu, ningeongea naye, kwa sababu niamini mimi nakwambia, haki ya Mungu nakwambia, mimi nilikuwa na marafiki wateja, sio wateja tena, niamini, hapo uwezo usiamini nikakwambia uongo. Nilikuwa na rafiki mteja kabisa, ni mteja, alipokuwa tu na ushikaji na mimi aliacha kuvuta madawa. Nilikuwa na mshikaji mwizi, alipokuwa na mimi tu ameacha ushikaji wa kuibaiba, unanielewa? So hata Omari Omari Mwanga angeishi na mimi, yani hata hizo skendo za kusema sijui mziki lazima ukawange, asingewanga, angetumia talent yake na watu wasingeleta hizo itikadi za kichwa hicho. Sababu kama hii roho aliyoionyesha, namuona kama Mwanga. Yani kiukweli namuona kama mchawi. Yani sio roho nzuri kiukweli. Yani ilibidi tu uoneshe upendo. Yani ilibidi uoneshe upendo kiukweli.
Oh. Mizuka inapanda tena.
I think yes.
Nimemind kishenzi.
Wyda endelea, alikuwa na kushauri na ku calm down.
I think yes.
Okay.
Okay.
I think Sky
Jamani, nahitaji mnipoze, nimemind.
Basi basi basi.
Kiukweli yani sijavutiwa nayo, yani nimemind kishenzi, yani nimemind.
Okay, msikie brother ana ushauri mzuri kwako.
kwenye hiyo kesi yako, yes, ni kitu ambacho ni kweli kimemuumiza, kuna ni investment imefanyika na vitu kama hivyo, lakini ni vitu ambavyo kama nilivyokuwa nasema ni vinatokea, yani ni vitu ambavyo kwenye road yako kwenye success inabidi uviweke into consideration kwamba vitu kama hivi huwa vipo vinatokea, na je, kikitokea inabidi ufanye nini kikitokea.
Yeah.
Of course kwa hii picha ambayo labda Mapanch hapa ambayo labda mtu anaweza akaja akaichukulia, anaweza akaona kwamba ni picha ya malalamiko. Of course unalalamika na kwa sababu umeumia, lakini inabidi utafute solution yake, kwa sababu haitakiwi, especially mwanaume hutakiwi kulalamika.
Yeah.
And then baada ya hapa mi I believe kwa msanii always inabidi usikate tamaa au usivunjike moyo.
Yeah.
Spirit yako ya kucreate inabidi iendelee kuwepo. Kwa tena inabidi ndio ikupe chachu, ikuongezee chachu.
Yeah.
At the end of the day, me I believe solution ni uendelee kucreate, uendelee kufanya kazi nzuri.
Thank
Imemfungulia kitu kingine.
Yes, kwa sababu ndo inabidi ukue, ndo ubongo pia unakuwa.
you. Yeah.
Nilikuwa nategemea ingekuwa ni interview labda kuongelea situation, lakini I believe kwa sababu naona how Mapanch anavyoreact.
Yeah.
I think pia inawezekana pia ikawa ni ushauri.
Yeah. Yeah, kiukweli mtanisamehe kwa mtu ambaye ataninukuu vibaya kwa chochote ambacho nimekiongea. Hapa nimekuja sio kulalamika, ila nimekuja kuambia watu ambao wameona video yangu haiko YouTube, hawajui tatizo ni nini. So ilibidi niongee nao sababu wasipojua kwamba tatizo ni nini, nitaonekana mimi nabangaiza. Tatizo ni Omari Mwanga.
Mbona video linaenda vizuri, vipi tena mmegombania nini na vitu kama hivyo.
Video inaenda vizuri. Ndio hiyo, ndio vitu kama hivyo.
Okay, na
Ndio maana niko hapa kwa ajili
Alafu pia
yeah.
ya kuwahabarisha kwamba ngoma hamuioni kwenye YouTube yangu kwa sababu ya Omari Mwanga kafanya mambo yake na vitu kama hivyo, lakini kiukweli itarudi tu kwa sababu, na kama hapendi sijui itakuwaje.
na wasanii wengine. Unasikia pia hii itasaidia pia kwa wasanii wengine, umeona, ambao wanajaribu kusapoti wasanii wenzao. Iwe mtu ukiamua kusapoti, usapoti kwa moyo mmoja, umeona. Kwa hiyo na pia lakini pia nimemwelewa sana Wyda. Nimemwelewa sana Mapanch, nimemwelewa.
Yeah, ushauri mzuri, yeah.
Kwa hiyo pia ni ushauri mzuri. Kwa hiyo inabidi pia umshukuru pia Marioo kwa kuonyesha kikwazo kwenye maisha yako. Umeona? Na maana haya ni katika ile milima na mabonde wanasema ndio hii sasa.
Yes.
Umeshaelewa? Cha kufanya, fanya kitu bora zaidi ya kile ulichokifanya nyuma. Umeona? Ili uendelee kuwa bora zaidi ya
I swear huyo, yani sema zaidi ya mimi, zaidi ninavyojisikia. Yani kiukweli mimi zaidi ninavyojisikia ndio
fanya vitu uwe bora zaidi. Kwa hiyo pia hiyo ni kitu kizuri.
Sema pia yes. Sema pia Bro Sky, nadhani kwanza na kushukuru sana. Kuna contents nyingi umekuja kuzintroduce, lakini pia ni contents za elimu, kwamba sio tu unatoa contents kwa sababu ya kufurahisha, lakini pia unaelimisha pia kuhusu masuala ya sanaa kwenye taifa letu. Unajua tunapoendea, ndio maana kila siku unaweza kuwa unasema mbona Sky ana nanili sana wapopo, ana nini sana wapopo. No, wale haijaanza jana, haijaanza juzi, kuna muda imeanza, imetokea muda mrefu. Kwa matatizo kama haya yote haya yanayotokea, sometimes kuna vitu pia vinaitwa artist development, kuna mambo kama haya.
Okay.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku msanii sio talent tu, ni zaidi ya talent. So kuna mambo kama haya, haya ni mambo ya ego. Inawezekana ikawa ni mambo ya ego, mambo ya unaleta labda personal stuffs kwenye biashara, because entertainment Is a business kama biashara nyingine. Kwa hiyo I believe kwanza, yani nakushukuru sana na naomba uendelee tena, hata kama kungekuwa kuna ka section labda unaweza ukakatengeneza ambacho labda kanaweza kakawa ni kwa ajili ya kutoa maudhui, kwa ajili ya kufundisha masuala ya sanaa in terms of sheria, in terms of yenyewe tu sanaa kama sanaa ilivyo, kwa sababu tupo nyuma na tunavyoendelea kuweza kucompete na soko la nje, inabidi vitu kama hivyo viwepo, inabidi vitu kama hivyo viwepo kwenye jamii yetu ili tuweze kuendana na dunia ilivyo.
Okay.
Najua Watanzania wengi sana wataweza kumlaumu Mapanch au wataweza kumlaumu Marioo, lakini all in all lawama zisiwepo, lawama zisiwepo, turudi chini. Either kama huyu Mapanch kama nilivyomwambia ameshajua way forward, I think ameshajua way forward, sio kuangalia tena nyuma, inabidi uende mbele. Lakini pia yeah, I think vitu vyote tumeshaviongea.
Yeah, true.
Yeah.
Yes.
I think ulichokiongea kwa sababu psychology ya wapokeaji naielewa vizuri sana.
Yes.
Wengi watasema umechanganyikiwa, umepaniki,
Yeah.
Yeah.
unatafuta kiki, unafanyaje?
Yeah.
Unajua kwa nini sija kuinterrupt? Nimekuacha kwa sababu you're human hapa, ndivyo unavyojisikia, au sio?
Aitoe.
Yeah.
Sijataka usiongee kwa sababu naelewa ni kwa uchungu gani ambao na impact gani ambayo imekupiga kwa hii video kuondolewa. So you're human here.
Yeah, kabisa.
Yani unachokiongea ndivyo unavyo feel. Ndio maana nikakuuliza, je, hiki unachokiongea umemwandikia yeye kwenye message au kufanya?
Yeah.
Kama hapokei simu, it is impossible.
Yeah.
Lakini naona ulivyokuwa unamuaddress, unamwambia yeye mwenyewe, na mimi nimekuelewa na naamini vile vile watazamaji ambao wanatazama hapa watamuelewa vile vile, wasimfikirie kama ni mtu ambaye anataka kumharibia Marioo.
Yeah. Yeah.
And by the way, sisi kama sisi upande wa kama media lazima tutafute pia upande wa pili wa story, au sio?
Yeah.
Lazima tumtafute Aba management. Marioo najua haitakuwa rahisi kwa situation ambavyo ilivyo, ili tuweze kujua upande wa pili pia ukoje, au sio?
Yeah.
Lakini hii hapa ni nimekupa fursa na umesema, umekuwa wazi, and I think hii ndo mood yenyewe utakuwa kuwa nayo labda kama ikitokea ukakutana naye.
Ah, okay.
Kwa sababu nahisi kabisa ni kitu ambacho wewe sasa hivi umeichukua personal, kwa sababu ni kama wanahisi anakuharibia career yako.
Nimeichukua personal. Kiukweli nimeichukua personal kwa sababu ya yeye amechukua hivyo.
Yeah.
Na yani na hata isingefikia huko.
Okay.
Yani narudia tena, mimi ni mstaarabu kinoma na sina
Na wengi wanaokufahamu watasema da bana Mapanch kakasirika hivi.
kwa nini nimefanya hivi.
Yeah.
Yani iko hivi. Yani ingewezekana mimi na yeye kuongea. Ingewezekana kwa sababu mimi ndo nilikuwa nataka hivyo tuongee.
Yeah.
Lakini yeye ameonyesha ukisirani. Afu mimi mtu ambaye ana kisirani siwezaji, afu bora hata angekuwa mwanamke, lakini ni mwanaume mwenzangu akiniletea hizo itikadi za kuniletea kisirani, kunigombesha mimi, hata babangu anigombeshe. Yani kwetu mimi sijazoeleshwa kwamba ili kueleweshwa nigombeshwe.
Kwa jamaa alikuwa anakupiga mkwara.
Haijaitokea hivyo. Sauti zake nazo, yani nazo sauti zote, yani nazo nilimrekodi, yani alikuwa hata ananiongea hivyo, sababu nitamani nimjibu pale, lakini nikaona okay, kwa sababu yeye ndo anajifeel hivyo kwa sasa hivi, acha nimrekodi.
Okay. Okay.
Nilirekodi sauti zake zote nazo, na yani kupaniki kwangu mimi nikasema bora nisimjibu, nirekodi, kwa sababu alikuwa hajui anachokiongea. Hakuwa anajua, yani hakufikiria kwamba zile hela ambazo tunazitumia ni hela ya mwanaume imetoka, yani ni imetoka mfukoni hela wewe unaitumbua hela mwanaume ujifeel yani kwamba hii hela ni ya mwanaume mwenzangu naitumbua hivi, afu baadaye unasema ah, no no no. Yani pale amekosea. Yani amekosea.
Okay.
Yani kiukweli big time amekosea. Yani sina tatizo na yeye, na angepokea simu tukaongea yasingefika huko.
Communication ingeweza kumaliza yote, msingefika hapa.
Na isingefika kwa sababu napiga simu sana kwao, hawapokei simu.
Yeah.
Nampigia sana yeye simu, hapokei simu. Unamtumia message, unaona zinasomwa lakini hazijibiwi. Sasa hizo ni dharau, yani ni dharau ambazo Has make sense.
Hajibu, okay.
Tumefanya kazi, kwa nini tusiwasiliane? Yaani inabidi nikucheki, nikuhabarishe kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea.
Na kwenye situation kama hii ningetegemea unakuja na Marioo hapa tupige story.
Ndio ilikuwa hivyo.
Yaani ilikuwa hivyo itakiwa.
Ilikuwa yani ndio ilitakiwa iwe hivyo, yani tuoneshe upendo. Sasa yeye ameonyesha kwamba mimi ni kisirani.
Yeah.
Sasa unaonyesha kisirani na watu wametoa hela zao, watu wamewekeza muda, alafu tena unaonyesha kisirani kwenye project ya watu, sio project yako. Yaani wewe umekuja kuingilia kati project yako ya watu, alafu unaleta attitude. Yaani hapo ndo alipokosea.
Okay.
Yaani amekosea pakubwa. Hata vijana wenzangu niwaambie, yaani mkishaingia makubaliano ya kufanya kazi na watu, hakikisheni uswahili wote mnaweka kando, mnafanya hivyo vitu. Bila hivyo inakuja kucost muda na kila kitu kama hivyo ambavyo naongea. Inaweza ikamcost naye akamind, akatukana, akafanya chochote anajijifeel, hata simuoneshe mtu huko aliko atamind, unanielewa?
Yeah.
Ndio hivi itamcost kwa hivyo moyo wake kujikunja, unanielewa? Yeah. Ambavyo haitakiwi kuwa hivyo.
Mnatengeneza bad vibes tu.
Yeah, ambayo haikutakiwa kuwa hivyo kwa sababu tumefanya kazi nzuri, video nzuri.
Bara hii ngoma kwanza tu, of course Mapanch, no doubts when you know verse ya Marioo kali sana, yani nzuri, sijui hata kwa kweli nini kimetokea.
Yeah. Sana. Yaani verse yake ni kali.
It is a perfect song.
Yeah.
So unaona sifa ulizokuwa unapewa mzee.
Sifa ni nyingi. Yaani kiukweli Marioo ni msanii mzuri.
Yeah.
Yaani kwa mimi ninavyomwangalia.
Kama ulivyo na maswali mengi na mimi pia ninayo upande ule, labda sababu nini hasa?
Yeah. Okay.
Sababu ni nini?
Yes.
Kwa nini hujaupenda huu wimbo?
Sielewi.
Yeah.
Kwa nini hujaipenda video?
Na
I think hata watu pia watashangaa kwa sababu mapokezi yalikuwa makubwa. They love the song.
makubwa na yeye ndo amehitaji. Yaani sasa akisema haipendi ni ndo huo unafiki, upendo wa unafiki.
Yeah.
Ndo huo ambao nimeonyesha. Imagine tu hiyo ngoma mimi nimerekodi iko ndani kama mwaka. Yeye ndo akaja akaifeel nilivyoitoa. Akaifeel baada ya kuwa kwenye management nimeitoa akaitoa. Yaani mimi tumeshoot video na kama miezi 7 na mpaka imefikia miezi 7 hiyo ni kwa sababu tunamcheki yeye, harespondi chochote, unamtumia message ajibu mpaka imefikia huko. Sasa kuona umeona hiyo video ya Maya nimeitoa, ilikuwa ni tutoe video ya Marioo.
Ah, ikabidi mtoe hiyo Maya.
Hapokei simu, haonyeshi chochote, ikabidi sasa nitoe hiyo Maya.
Okay. Okay.
Sasa muda unavyoenda najiona napata hasara, nimewekeza kitu kule afu kikae ndani, maana yake ndo nini? Na mimi nakuwa, maisha yanaendelea na vitu kama hivyo. Inabidi vitu watu wa add tu. Na kitu nilichokifanya Alfani ametisha kwenye tasnia, nimeona ku add kitu kama kile ni kitu poa, kinaongeza kitu.
Ah, ile video ya Alfani katisha sana.
Yeah.
Na unaona I'm sad kwamba tupo
Yeah.
Yeah, kabisa.
tunazungumzia matatizo. Mimi nilitamani kweli nikae na Alfani atupe like video ilikuwaje, ideas na nini.
Ilikuwaje nini, imekuwaje mvua, afu ni studio video yote ni set, yani zile zote ni set bro, lakini ukiangalia unaona nyuma kama ile set ya Marioo, mtu anajua hii ni Zanzibar au wapi, kumbe ni studio bro.
You see that? Unaona eh? I say.
Hiyo shot ya snow ni studio, set ile kama sebleni ni studio, zote hizo nimeweka, umeona kila kitu nimechagua nimeweka.
Ah. Ile video ni noma sana. I'm sad kwamba tunaongelea matatizo sasa hivi na kwamba haipo. I think tuishie hapo. Naamini kwamba way forward ni kwamba naamini kutakuwepo na maridhiano lazima. Hiyo video lazima irudi kwa sababu sidhani kama tutawatendea haki mashabiki wa muziki wa Tanzania kama hiyo ndio project kafia hapo.
Yeah. Kabisa.
Watu wa Matres wamekucheki wapi, inabidi iende na naamini itakupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo chochote kile kilichopo kwa Marioo, kama ni haamini uwezo wake mle, mi naona amefanya vizuri sana, video amechinja vizuri kabisa.
Inshallah. Kabisa, kabisa. Amefanya vizuri.
Sijui ni kitu gani. Mi I think alegeze moyo wake, video iachiwe iendelee kwa sababu it's a good song bana.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Mimi nikwambie tu bro, kama pia umenimind na hata hii hichi nilichokiongea sasa hivi usimind. Mimi nimemind kama ulivyo mind ulivyoshusha video yangu, na wewe ni kijana mwenzangu, yani natakiwa nikwambie tu kwamba sio fresh. Yeah, na nimeshindwa kukwambia wewe direct sababu wewe uko busy bana. Uko busy, ushiki simu, ujibu message. Sasa mimi naenda kumwambia nani? Inabidi nikuchane watu wajue kwamba ngoma yangu umeifuta, sio vizuri, ni roho mbaya. Omari Mwanga, so fresh. Niamini mimi nakwambia. So fresh.
Hata maliza bwana Mapanch. Bana, asante sana kwa kuwa nasi hapa. Wyda producer hiyo ngoma, na unaona leo hii Wyda angetuambia ngoma zingine alizozifanya, unaona, lakini hii issue ikikamilika, I think mmoja mmoja tutafuta namna ya kuweza kuzungumza vitu positive zaidi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Alfani Mapanch, asante. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kumradhi kama Mapanch amekukera kwa namna yote, alikuwa ni binadamu na Amewasilisha hoja yake, kasema simu hazipokelewi.
Yeah.
Kama kutumia sehemu hii kuyasema malalamiko yake ama kujibu pia wewe uliokuwa unauliza video vipi mbona haionekani, au sio? So kumradhi, au sio? Kwa niaba yake ni ndugu yetu, inabidi tu nani muelewe, au sio?
Yeah. Yeah, kumradhi. Yeah.
Asante na kwaheri.